Amina, utanisamehe, siwezi kuja na mawazo kweli, taonana tu shoga yangu. Bana, mi wacha niende zangu bwana, ishakuwa usiku tena, wacha nkalale nikapo. Nimemsikiliza Amina kaniambia niachane naye mpenzi wangu, singemwacha. Angalia sasa, nampigia simu apokee, hapatikani. Hakika wewe ni mwanamke mzuri sana, nakupenda sana mke wangu, na mi naomba Mungu asije katutenganisha mi na wewe. Mwajuma, nakuahidi nitakuoa, nitakuoa baby. Hata mimi nakupenda, tena nakupenda sana mpenzi wangu, na Mungu hawezi kututenganisha angali anaona mimi na yeye kama tunapendana baby. Sitakuacha daima, nakupenda. Hii sehemu nzuri sana mpenzi wangu, na ndio maana nimekuleta hapa ili tuongee mambo mengi na ili ujue kama mimi nakupenda na nakuhitaji mama ya watoto. Asante baby, najua ni jinsi gani unanipenda na ndio maana unapenda kila wakati niwe na furaha, na mimi nakupenda pia, sitakuja. Mpaka saizi Salumu hajakuja, sijui ana shida gani, ila sema yule mtoto anachelewa sana kuamka. Ngoja kwanza niende mpaka kwao nikamwangalize. Huyo Dula sijui nitamkuta pale au ndo kashaondoka, maana naye ana mambo mengi yule, ila nimechelewa. Ngoja nikamcheki, nisipomkuta nitajua nampata wapi. Ila tauni leo pamepoa, hakuna hata watu. Jumapili hii kila mtu kapumzika. Sasa hapa ngoja niende zangu sasa, nimwahi. Yaani matatizo ya kifua yananisumbua kweli.
Ah, pole mzee wangu. Hapo dawa kanunue dawa tu ya kifua.
Ulisema rafiki yako ana tatizo gani? Maana hujanimalizia pale dukani.
Unajua Mudi, nilikuja na rafiki yangu pale dukani kwako. Kabla ya hapo si aligombana na mpenzi wake Dula, yule rafiki yako, akashindwa kuingia ndani, ikabidi akaniacha. Ndo kama hivyo, anahitaji msaada kwa kweli, amechanganyikiwa Mwajuma shoga yangu.
Basi ondoa hofu kabisa, kesho tutaenda mapema, sawa eh? Imadi nipo mimi na wewe, usiwe na shaka kabisa mpenzi wangu.
Sawa Mudi, tashukuru, asante.
Fanya haraka twende tukamwangalie, alafu kisha turudi. Niende kwenye mambo yangu mimi na shughuli nyingi za kufanya.
Ah, Mudi mpenzi wangu, twende basi, maana Mwajuma kanikasirikia hata simu anipigii sasa hivi.